Kwa hiyo ningetamani ukiniita mwenzangu, huyu ni mwenzangu, basi na wewe pia usi unashuhudiwa takataka yoyote, uchafu wowote. Lakini kama wewe mambo mengine machafu machafu unayafanya na kuniita mwimbaji mwenzangu, si na kukataa. Mtu wa Mungu wakati alikuwa aniiti mchungaji. Mimi nataka tuje tukae, tuongee. Unakuta nakusogelea. Mimi nilikuwa na studio pale nyumbani. Basi nakuta mle studio sasa, mara nyingi studio anakuja yeye mwenyewe, mmefunga mlango. Basi anakuja na kushika, nasogea pale ulipokaa, nataka. Baadaye namwambia hapana, mtu wa Mungu, mimi kwa mazingira kama haya afadhali hata nisiwe na rekodi, lakini sio hiki. Kaona sasa hivi nachukia sana wachungaji kutapeli watu, wahubiri kutapeli watu kwa njia ile wanasema toa ubarikiwe. Mimi kauli yangu ya wakati wote nasema toa baada ya kubarikiwa. Huyo mchungaji, huyo mhubiri asababishe wewe ubarikiwe kwanza ndipo utoe. Huwa anasema hiyo ndio kanuni ya Biblia. Biblia inasema Mungu atakupa nguvu za kupata utajiri. Ukipata utajiri usimsahau.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mtumishi wa Mungu, mchungaji Mbarikiwa, au si bwana? Ulitamani kusikiliza au kumuona kupitia Maks Media? Leo tumepata bahati na tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwema kabisa.
Mungu ni mwema.
Habari ya huduma?
Tunashukuru Mungu Baba.
Huduma zinaendaje?
Nashukuru Mungu aliyeianza kazi ndani yetu ndiye anayeiendeleza. Kwa hiyo haikuwa ya kwetu, nilikuwa ya kwake. Daima tunamuomba iwe vile ambavyo angetaka mambo yawe. Naam.
Sawa, kwa mwaka huu 2025 bado mwaka mbichi kabisa, tumejipangaje wewe kama mtumishi wa Mungu?
Kiujumla kauli mbiu ya neno la Mungu haibadiliki kutegemea miaka ya wanadamu. Ni ile ile. Nia ya Mungu ni ile ile. Lengo la Mungu ni lile lile. Kwamba ametaka wanadamu wageuke na kumwelekea yeye. Mungu anataka wanadamu wasiumizane. Mungu anataka wanadamu wasidhulumiane. Ni kauli ya Mungu, kauli mbiu ya Mungu ni ya miaka yote, ni ya aina moja, haibadilishwi na miaka ya wanadamu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza swali hili mwaka huu, ukaja mwaka kesho, ukaja mwaka uliopita, utakuta tu nasema wanadamu wasiumizane, wasidhulumiane. Kila mmoja asifanye lile ambalo apendi yeye kutendewa. Kwa hiyo popote utakaponiona, sehemu kubwa jibu langu limejikita hapo. Hiyo ni kauli mbiu ya miaka yote niliyoishi na nitakayoishi.
Kikosi kazi cha Injili.
Naam.
Kwa nini kikosi kazi cha Injili?
Hilo sio jina ambalo tulijipa sisi. Hilo ni jina ambalo limetokea mitaani. Kuna watu waliona harakati zetu, namna ambavyo karibu kila wakati kuna kitu tunafanya kwa nguvu zote bila kuhofia hatari, athari, hasara. Lakini karibu muda wote wanaona leo tumefanya hiki, tumeandika vitabu, tumetoa filamu, tumehubiri mitaani, tumehubiri kwenye redio, tumehubiri kwenye mitandao, tumehubiri. Kwa hiyo kuna vijana pale Mwanjelwa Mbeya walianza kusema Mwanjelwa na Soweto, wakawa wanapiga kelele, aisee, hiki ni kikosi kazi cha Injili. Hawa staili yao ya kuishi hatujawahi kuona makanisa yao ya Kipentekoste yao ya kawaida yakiwa kuna wanaoweza kufanya hivi mwezi mmoja, wiki mbili, miezi kadhaa, mwaka mmoja. Hawa wapo tu miaka yote kwa nguvu ile ile. Hiki ni kikosi kazi cha Injili, hawapoi.
Hawapoi.
Kwa hiyo hiyo ndio ambayo ilipelekea jina.
Kuna kwamba haupoi, yani ile kazi inaendelea siku hadi siku.
Naam, tunaendelea na kwa moyo, kwa nguvu, kwa nia ile ile ambayo kwa sehemu kubwa wapo wanaojaribu, wapo wanajaribu kufanya kwa namna kama ile, lakini Wakikutana na ya kukutana wanamkuta akapotea. Lakini sisi tangu 2011, kwa walioko Mbeya wanafahamu, wakati ule mitandao haikuwa sana, lakini kuanzia 2011 redio zilizokuwepo Mbeya zinajua hiki ninachoongea. Kwa moto umekuwa wa aina moja pengine mpaka leo. Na
Sawa, umekuwa ni mtu maarufu sana Mbarikiwa, mtumishi wa Mungu. Umekuwa ukitoa neno kwa wale ambao wanatamani sana kusikia kwako. Sasa kuna hiki mtumishi wa Mungu, tunatamani sana tufahamu kwa wale ambao wanakusikiliza kwa mara kwanza kupitia Max Media. Tupe historia kidogo tu, Mbarikiwa ameanza huduma lini na kwa nini amekuwa Mbarikiwa kutoa huduma Mbeya?
sijua huduma unaigawanya kwenye mazingira gani, kwenye uchungaji ama uimbaji?
Uchungaji.
Okay, uchungaji nimeanza mwaka 2010 mwezi wa 12, mwezi wa 12 mwaka 2010.
Okay.
Before nilikuwa mwimbaji kutoka 2003.
2003.
Ndipo nimetoa albamu ya kwanza ambayo ilikuwa imejumuisha vijana watatu, yenyewe ilikuwa kwenye mfumo wa quartet. Vijana kama kina Boni Mwaitege wanafahamu hivyo vitu vinavyoitwa quartet, na alishawahi kusikia hizo quartet zetu. Kwa 2003 nimeanza kuwa mwimbaji, 2007 nikatoa albamu yangu mwenyewe ambayo ilikuwa inaitwa Ni Kwa Neema. Wakati huo nilikuwepo Dar es Salaam hapa. Lakini sikuendelea na uimbaji kwa sababu mimi moyo wa kutopenda michanganyo umo tangu nimeokoka mwaka 2000. Kwa hiyo nilipoona ni kama sehemu kubwa ya wanaoitwa waimbaji ni kama kuna mambo mengi, tunaenda mahali kwenye matamasha, wanakoita kwenye mikutano ya Injili, na kuta wamechanganya vingine vingi. Alafu baadhi yao walikuwa wananishangaa mimi tu kwamba sasa wewe ndo umekuja na ulokole fulani wa kijijini, haya uchanganyi. Tunaona huna wa kwako, huna unayeshikana shikana naye. Wewe mbona uko kishamba kishamba sana? Sasa mimi nikasema kuokoka na nilichokuwa nasema ni uhubiri kwangu sio hiki. Mimi uhubiri lazima msingi wake uwe katika namna ambayo haui na ukakasi. Sasa kama kwa wengi wenu, baadhi yenu nimeona ni kama ndo hivi. Hapana, hicho nadhani sikiwezi. Ndo mimi 2007 na 8 ndo nipo kataa tamasha na mizunguko ya mikutano, na ndio maana 2009 niliwahi kushiriki kwenye Amen Collection, walifanya Steps, walichanganya na kina Bahati Bukuku, kina Chidumula, kina Mwansasu wakati ule. Mimi nilikataa kama ile Amen Collection haikufanyiwa tamasha uzinduzi, ni kwa sababu mimi kwenye mkataba nilikataa kwamba sitashiriki tamasha la aina yoyote, kwa sababu nahisi panakuwaga na mauchafu ambayo yanaweza kunajisi moyo wangu kwa sababu ya aina wanaokusanyika. Mwanzoni wakati anafanya ile collection, hawakujua mimi naweza nikawa muhimu kiasi gani kwenye ile album. Lakini baada ya kuimba ule wimbo, mwandaaji aliyekuwa director na either atakuwa alikuwa mwenye kwa niaba ya Steps, alikuwa anaitwa Carlos yule bwana. Yani aliposikia ule wimbo akaipa albamu nzima ikawa Amen Collection. Sasa ikawa akiandaa tamasha moja, mtu atataka wamuone ni huyu ambaye hii Amen yenyewe imebeba, kwa sababu wimbo wenyewe ulikuwa unaitwa Haleluya Amen. Sasa huyu tushajaza kwenye mkataba, hawezi kuwepo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa sababu hawakuweza kufanya tamasha lolote la uzinduzi wowote, kwa sababu mimi nilikuwa sipendi mambo ya kuchanganya changanya. Kwa hiyo huduma sasa ya kichungaji ama ya kuongoza watu nikaja kuanza mwaka 2010 Mbeya, nikaondoka Dar es Salaam nikaenda Mbeya.
Okay, sawa. Unavyosema huduma ya kuchanganya changanya, kulikuwa kuna mchanganyiko upi ambao wewe ukupenda kwamba kwa vile mimi nimeokoka na namwimbia Mwenyezi Mungu, sitaki kumchanganya changanya? Ni mchanganyo upi?
Kifupi, pana mabinti kadhaa ambao nao walikuwa ni kama wanaitwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Walikuwa wanapenda yani mnavyoimba ikiwezekana pia na kushikana shikana mwilini, mwe mnashikana shikana, na siku zingine wao wanakuja kulala kwako, wewe unaenda kulala kwao. Yani
Yaani mnashikana stejini au?
mkitoka pale hapo stejini, mkitoka mko kwenye safari mnaenda au mnarudi, mko peke yenu, basi ikiwezekana huyo binti aje alale kwako.
Mlale,
Mwimbaji mwenzako,
huduma iendelee. Kwa sababu sasa manake na zote hizo ni huduma. Unajua kwa kizazi tulichopo sasa dhambi ni lile tu usilotaka wewe mwingine akufanyie. Lakini lolote unalotaka kulifanya wewe sasa hivi, yani lolote unalojisikia wewe kufanya sio dhambi. Kizazi tulicho nacho sasa. Yani lolote unalotaka wewe ambaye unasikia raha, unasikia vizuri, sio dhambi. Ila unaloliona dhambi ni ile tu ambalo hutaki mwingine akufanyie au afanye. Kwa hiyo sasa mimi sio wa aina hiyo. Hawa mabinti unakutana wanasema sasa mchungaji, mimi mtu wa Mungu, wakati walikuwa niiti mchungaji. Mimi nataka tu tuje tukae tuongee. Unakuta nakusogelea. Mimi nilikuwa na studio pale nyumbani. Basi nakuta mle studio sasa, mara nyingi studio anakuja yeye mwenyewe, mmefunga mlango. Basi anakuja na kushika, nasogea pale ulipokaa, nataka. Baadaye namwambia hapana, mtu wa Mungu, mimi kwa mazingira kama haya afadhali hata nisiwe na rekodi, lakini sio hiki. Kwa hiyo nikisema michanganyo au kuchanganya changanya, sio wote, lakini asilimia kubwa, sijui nilikuwa na mkosi kiasi gani. Wengi ambao walikuja walikuwa karibu na mimi, hayo mengine yote hayo hayakuwa dhambi. Wengi ambao walikuwa karibu na mimi, waliokuwa wanakuwa karibu na mimi au waimbaji.
waimbaji wenzako.
Situmia hata wenzangu, mimi sio wa aina hiyo. Ndio maana hata wakati mwingine ukiniambia watumishi wenzako, wachungaji wenzako, wanasema vibaka hawa. Sio watumishi wenzangu. Mimi wenzangu nadhani ni Mungu amesema imani moja, Mungu mmoja. Kwa hiyo ukiwa mwimbaji mwenzangu, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mimi hapa nilipo, ndio maana unaweza ukaja mtu wa aina yoyote ukanivizia wakati wowote. Yaani hapa ni dhambi gani ambayo unaweza ukawa unanishuhudia umeisikia kwenye maisha yangu? Kwa hiyo ningetamani ukiniita mwenzangu, huyu ni mwenzangu, basi na wewe pia usi unashuhudiwa takataka yoyote, uchafu wowote. Lakini kama wewe mambo mengine machafu machafu unayafanya na kuniita mwimbaji mwenzangu, na kukataa. Ukiniita mtumishi mwenzangu, kwa mfano mchungaji, wewe unawasema vibaya watumishi wenzako. Sasa hapana, mimi sina watumishi vibaka wenzangu. Jamaa kama anapola watu, anatunga shuhuda za uongo, huyo ni kibaka. Huyo sio mtumishi mwenzangu, huyo kibaka amepaswa kukemewa, kupingwa, lakini pia kuonyeshwa hatari iliyo mbele yake na mbele ya hao wanaomfuata. Kwa hiyo hao sio waimbaji wenzangu, ni kwamba tu walikuwa waimbaji, najua ni wenzangu. Baadaye nikaona ni kama wengi wahuni wahuni tu. Asilimia kubwa kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kila itajae jina la Bwana aache uovu, ndio Biblia inavyosema. Kwa hiyo mimi nikiona unataja jina la Bwana lakini kuna vimambo mambo unafanya fanya, mimi nakuona muhuni tu, nakuona kibaka tu, na nitakuchukulia kama kibaka, nitaongea na wewe kama kibaka, kwa sababu ukibaka sio vazi gani au hauweki nembo kwamba mimi ni kibaka. Tabia zako ndio zinakubrand kwa kibaka.
Sawa, miaka hiyo ya uimbaji, jina lako lilikuwa kiasi gani?
Mimi niweze kusema kwamba mimi ndiye ambaye sikutaka, kwa sababu ya hatari ya kupoteza kitu cha thamani kilichokuwa ndani yangu. Naweza nikasema mimi ndiye sikutaka jina liwe kwa ukubwa huo ambao watu wanaita jina kubwa au mwimbaji mkubwa. Lakini kiufupi mimi nilikuwa mwimbaji ambaye kwa namna moja nyingine kama nilikuwa nakubalika kwenye mioyo ya watu wengi, kwa sababu nilipotoa koteti ya mwaka 2003, waimbaji wa zamani akina Daniel Mwasumbi, alinitafuta Daniel Mwasumbi mwaka 2003 kwa sababu alipoisikia ile radio Wapo, wakati wa watangazaji walikuwa akina Joyce Matthew. Aliposikia ile nyimbo alinitafuta Daniel Mwasumbi akasema, yani hizi nyimbo zinaenda mbali, zitakuwa za vizazi na vizazi, wala msirudi nyuma. Sasa mimi nilipoleta ile album Dar es Salaam, nirudi Mbeya, na Mbeya hiyo radio hapo ilikuwa isikiki. Kwa hiyo nilikuwa sijui imeshakuwa na umaarufu kiasi gani hapa Dar es Salaam, lakini pia nilikuwa mfanya biashara. Niliweka nguvu zangu kwenye biashara. Kwa hiyo huo umaarufu mwingine sikuhangaika nao mpaka hiyo ikaja kupotea hivyo hivyo. Lakini 2007 nilipotoa album binafsi, Ilikuwa inaitwa Ni Kwa Neema. Ilikuwa na umaarufu mkubwa sana. Ndio maana baadhi ya watu kama kina Harris Kapiga ambaye sasa hivi yuko Crowds, alikuwaga wakati ule kwenye redio ya Rwakatare, Praise Power. Kulikuwa na kijana alikuwa anaitwa Victor Aaron, sijamsikia miaka mingi sana, sijui huyo kijana, pengine niache hiyo Victor Aaron. Huyu kijana anaitwa Boniface Magupa. Siku ya kwanza nayoanza kutangaza redio, Boniface Magupa ndio siku ambayo mimi nilikuwa na interview kwenye redio Praise Power. Tulikuwa na interview ile tulikuwa tunafanya na kijana huyo Victor Aaron. Sasa Victor Aaron alikuwa mwimbaji pia. Tulikuwa na Felician Muta, alikuwa anaitwa FM, msambazaji wa tape wakati ule. Kwa hiyo ukisema ukubwa wa jina, nadhani kama umefika kwenye hatua msambazaji anaweza kawa anachukua hiyo kazi yako. Unaweza ukawa unaitwa kwenda kwenye interviews za redio. Na hisi ukubwa wanaoitaga ukubwa ndio huo. Na hisi ukubwa wanaoitaga ukubwa vijana barabarani ndio huo. Ndio huo. Kwa hiyo hiyo kwa kweli kwa sehemu basi kama ni ukubwa wa kujua kwenye maredio basi ni huo.
Ulikuwa nao. Okay.
Naam.
Okay. Sawa. Umezungumza kwamba hukutaka kuchangamana na waimbaji ambao ulikuwa mpo kwenye matamasha. Changamoto zipi kubwa kabisa ambazo ulikutana nazo na zikakufanya wewe ukaamua kuachana kabisa na mziki wa Injili na kuamua kuwa mchungaji sasa, ukasema yes, ngoja sasa niende kuwa mwimbaji, niende kuwa mchungaji kwa sababu huku naona kuna kitu fulani kina misi, nikiwa huku naweza nikawaambia wale wote ambao wanafanya hivi.
Kuweka vizuri swali lako ni kwamba sijawahi kuacha uimbaji.
Okay. Hujawahi kuacha uimbaji?
Sijawahi kuacha uimbaji mpaka hapa unaongea na mwimbaji mmoja wa waimbaji tu maarufu au nyimbo zao ni maarufu. Ukirudi utaenda kuangalia kuna tenzi inaitwa Kazi Yangu Ikiisha, Kale Nilitembea. Alafu kuna nyimbo zinaitwa Dhambi Inaua, Noa Fungua Mlango. Ni moja ya nyimbo zilizo maarufu sana ndani ya nchi na Afrika na hata duniani kwa ujumla. Shida ni kwamba mimi sishirikigi matamasha.
Ushiriki matamasha.
Sishirikigi matamasha, lakini pia siwezi kualikwa kwenye madhabahu fulani hasa za kihuni kihuni, ambazo nyingi kwa sasa ni za wahuni tu, za kihuni. Huwa siwezi kualikwa kwenda kuimba pale.
Wewe unasema za kiuni.
Uhuni ni tabia, sio kola wala sio jina ambalo serikali inakutambua nayo. Uhuni ni tabia. Once tabia zako ni chafu, we ni muhuni tu. Tabia za wachungaji, wahubiri, manabii, wasaidizi wao wengi ni vihuni vihuni tu. Uvaaji wao wa kihuni, mwenendo wao ni wa kihuni, background yao ya kihuni. Ukiangalia, nikisema uhuni manake wengi wao uzinzi wanafanya tu kama kawaida, shuhuda za kutunga za ili wapate waumini, mbinu za kupora mali za watu ili wajitajirishe wao wote. Hiyo ndio inayo kubrand kwa muhuni. Kwa nikirudi kwenye swali lako, sijawahi kuacha uimbaji. Kiujumla nitaka kuacha tangu 2008 ile nitaka kuacha kwa sababu niliona ni kama ni kitengo cha wahuni kupitiliza. Kwa nitaka kuacha. Lakini 2009 akatokea yule Carlos. Akasema hapana, wewe una sehemu ya kuponya watu kupitia uimbaji. Nikaimba, nikakataa matamasha, napo pale nikaacha, nikasema siimbi tena. Lakini 2013 14 aliwahi kunitembelea bwana mmoja alikuwa ni kiongozi wa kanisa langu, alikuwa anaitwa Deo Lubala, yuko hapa Dar es Salaam. Akafika kuta nimeimba nyimbo fulani ya Kizambia. Asema aliyeimba hii nyimbo ni nani? Akasema ni huyu uliyekaa naye kwenye gari. Akasema, kwani hatumii njia? Mbona hii njia ni kama anaweza akafikia watu wengi kwa namna rahisi. Baada ya pale na Mungu akaja kunitokea wakati mwingine akasema njia hiyo ya kuimba ina njia rahisi ya watu kuja kujua umebeba nini, lakini pia kufikisha ujumbe wangu. Baada hapo mimi nilikuwa naimba tu kama kujifurahisha. Hata tenzi nilizoimba Kazi yangu ikiisha, albamu ya kwanza ile ya Tenzi, nilikuwa naimba tu kama za kupiga kanisani tunapoendelea na maombi. Mwisho wa siku kila aliyekuwa nasikia kanisani alikuwa anaenda kusikiliza kwingine. Baadaye nikakuta ni maarufu sana humo mitaani. Ndipo tulianza sasa kuzalisha na kuanza kuuza. Kwa hiyo kifupi ni kwamba sijawahi kuacha uimbaji. Nilijaribu kutaka kuacha siku, baadaye nikakuta ni kitu ambacho kinaweza kikafanya watu wakaelewa hicho ninachotaka waelewe kwa njia ya uchungaji. Kwa hiyo hata nilipoanza kuwa mchungaji 2010 mwezi wa 12 kule Mbeya, bado nilikuwa nikiendelea na kuimba na mpaka dakika hii.
Kuna mtu yoyote labda aliangalia kipawa chako kwamba yes, unastahili kuwa mchungaji?
Nadhani watu waliotaka kuiga aina ya maisha yangu ndio walioona nastahili kuwa mchungaji, kwa sababu uchungaji kwa mujibu wa Biblia, hata tu kikawaida hivi, uchungaji ni ile hali ya wewe kuyaweza maisha kwa namna inayovutia watu, alafu watu waanze kuja karibu na wewe wakitaka lifestyle yako, aina yako ya maisha, hivyo pengine aina ya ukakasi, aina mtu unayemuumiza, lifestyle yako wewe, watu wanaanza kuja wakiitaka, na sisi tunataka tuishi hivyo unavyoishi, na sisi tunataka tuwe tunafanya hivyo unavyofanya. Kwa hiyo automatically ni kitu ambacho yani unakuwa hutaki. Mimi mpaka leo dakika hii ukiniambia unataka kuwa mchungaji sitaki. Lakini kuna siku moja pengine swali lingekuwa kwa nini ulienda Mbeya kuwa mchungaji badala ya Dar es Salaam?
Nilikuwa naelekea huko pia.
Okay, kuna siku ambayo nilienda Mbeya kama kuhubiri tu. Baadaye nilienda kusalimia wazazi. Baadaye narudi nikakutana na kijana ambaye alikuwa mfanyabiashara pale. Tukawa tumepanda gari moja. Katika kukaa ananifahamu mimi ni mtu wa misimamo iliyonyooka kwa miaka mingi. Akaanza kunihoji maisha ya zamani na sasa, akaona mimi ni yule aliyeniona tangu 2001.
Hujabadilika.
Sijabadilika, lakini pengine akaona sasa hivi nachukia sana wachungaji kutapeli watu, wahubiri kutapeli watu kwa njia ile wanasema toa ubarikiwe. Mimi kauli yangu ya wakati wote nasema toa baada ya kubarikiwa. Huyo mchungaji, huyo mhubiri asababishe wewe ubarikiwe kwanza ndipo utoe. Huwa anasema hiyo ndio kanuni ya Biblia. Biblia inasema Mungu atakupa nguvu za kupata utajiri. Ukipata utajiri usimsahau. Kwa hiyo aliposikia yale akaanza kusema, sasa mbona Mbeya huku ni kama tunaibiwa muda wote mwanzo mwisho. Kwa nini usije Mbeya utuletee walau nuru hii? Mimi nikasema hapana, nadhani hata Dar es Salaam hapa pamejaa mengi ni matapeli tapeli tu. Kwa hiyo nitafanya Dar es Salaam tu huko. Kwa hiyo baada ya miezi kadhaa ndipo Mungu alinitokea na kuniambia ule ulikuwa wito wangu kule Mbeya. Alivyokuwa nahitaji yule mtu nilikuwa ni mimi nahitaji urudi Mbeya. Na alikuwa jambo jepesi kwa sababu Mbeya ni kama ni mahali ambapo watu walikuwa na makanisa ndio walipoanzia, ni kama wazungu wakienda Mbeya walikuwa wanapeleka misaada hapa na pale. Kwa Mbeya mtu yeyote anayetoka Dar es Salaam au anatoka mahali wanaishi ameleta misaada, lakini masuala mengine ya unyoofu ni kama ni mahali ambapo pana ujanja ujanja mwingi. Hata mchungaji aliyekuwa ananiongoza wakati ule alisema, Mbarikiwa, kwa moyo wako wewe ungefanya kazi hapa Dar es Salaam ingekuwa kubwa sana. Mbeya utaenda kukutana wajanja wajanja tu hawata. Mimi nikasema, na mimi kwa kweli ningetamani kukaa Dar es Salaam, lakini kwa kuwa nataka ningetembea katika kile ambacho Mungu angetaka, acha niende Mbeya. Kwa hiyo mimi nimekuwa Mbeya